Mtoro TV.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mtoro TV. Tuko hapa live kabisa ambapo tumekuja kwa siku ya leo katika mtaa huu wa Maguruwe, Ajaxi panaitwa hivyo, maeneo ya Temeke Temeke huku. Lengo na dhumuni ni katika safari yetu ile ile ya kipindi kile cha tiba kwa jamii, tukiwa na kituo cha Ummu Shifaa ambapo tuko na Maalim Shabani ambaye yeye kwa tiba zake anatumia Qur'ani, lakini vile vile maji ambayo anakuwa ameyasomea vyema kabisa Qur'ani, anakuwa anakupatia mgonjwa na unaweza kunywa na unapata nafuu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tuko maeneo ya Maguruwe hapa Ajaxi. Endelea tuweze kujua wagonjwa, tuweze kuwafahamu, kwa sababu hii ni tiba ambapo tumekuja moja kwa moja katika mtaa huu wa Maguruwe maeneo ya Ajaxi ili kuweza kufahamu wale wagonjwa ambao wanaosumbuliwa na madhila mbalimbali, lakini vile vile katika ule mwendelezo wa kipindi cha tiba kwa jamii. Endelea kutufuatilia Mtoro TV. Jina langu mimi ni Mumba Faraji, lakini kwa upande wa kamera amesimama vizuri kabisa Jafari Chinks pamoja na usaidizi uliokuwa mzuri kabisa kutokea kwa Zuberi Kisule. Endelea kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama nilivyokuambia, leo tuko katika tiba kwa jamii ambapo tuko na kituo cha Ummu Shifaa. Tuko moja kwa moja na Maalim Shabani, na nimekuambia kwa siku ya leo tumetembelea maeneo ya Maguruwe huku Ajax, na tumeweza kufika hapa eneo hili na kuweza kuwakuta watu mbalimbali na wenyewe wakiwa wana mashakiri yao, lakini Maalim Shabani vile vile akiwa anabadilishana nao mawazo ya hapa na pale, yote katika kuhakikisha tiba kwa jamii inakuwa inamfikia yule mwanajamii haswa. Nikazungumze moja kwa moja na kaka hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Unaitwa kaka nani?
Naitwa Asmani Makwinyi.
Unaitwa Athmani Makunyi.
Athmani Makwinyi. Yeah.
Na wewe una tatizo gani ama
Nasumbuliwa na sukari.
unasumbuliwa na sukari?
Yeah.
Umeshawahi kumsikia Maalim Shabani na kituo chake ama ndio kwa mara ya kwanza leo kwa siku ya leo hapa?
Nasikia kwenye matangazo ya redio.
Ya radio. Yeah.
Nishawahi kusikia kama redio hivi.
Haya, lakini tuko naye Maalim Shabani hapa. Maalim Shabani, kaka anasema yeye kinachomsibu hasa ni sukari. Sukari inamtatiza sana, na kwa sababu leo tuko katika tiba kwa jamii, kwa hiyo moja kwa moja na yeye aweze kuipata tiba hiyo kutokea Ummu Shifaa.
Basi ala kheri, mimi nilikuwa nimezungumza naye kwa muktasari kidogo. Si unaniruhusu nipite bwana?
Naruhusiwa.
Haya, shukrani.
Hapa ndo ofisini kwangu, hawataki ukae.
Hapana, weka hapo hapo. Umesema sukari ndio ya kusibu.
Yeah. Eh.
Basi inshallah taala sisi tutakusomea maneno ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hili jambo ni tunafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushika mkono, hii hali itafanyeje?
Inshallah. Inshallah.
Itaondoka.
Amin.
Na katika jambo lingine ambalo ulisema ni nini kinachokusibu?
Hichi kidole kina miezi mingapi si hata mwaka hivi.
Kidole hapa kinauma, hata mwaka kinafika. Inshallah taala kwa idhini ya Mwenyezi Mungu leo hichi kidole kitapoa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo inshallah taala.
Yaani uwezo kukizungusha hivi.
Hebu tuanze na hicho kidole kwanza, alafu tuende. Umesema kinauma, si ndio? Aya, bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Hebu kifanye fanye hivi, yale maumivu bado yapo? Kama yapo niambie shekhe, kwa mbali kabisa, sio kama vile mwanzo.
Kwa mbali sio kama vile mwanzo.
Inshallah taala leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitapoa kabisa. Sisi tukiondoka tutakuacha ukiwa salama. Sawa sawa alhabibi. Weche tuendelee tena. Haya ni maneno ya Allah. Ndugu yangu mtazamaji, haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah anatuambia Qur'ani ni shifa.
Qur'ani ni ponyo, kikubwa uisome kwa tauhidi na kwa ikhlasi. Alhabib, jina la nani vile?
Athmani Mkuja.
Sheikh Uthmani anasibiwa na sukari, pia kidole kilikuwa kinamuuma, unasema mwaka unafika?
Kinafika.
Kinafika mwaka, lakini kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imekuwa bahati tumepita kwenye eneo lake, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tamshika mkono, hichi kidole kitapoa sasa hivi, ndugu yangu mtazamaji. Na wala haya si mazingaombwe, wala si uchawi, wala si kiini macho. Au Sheikh Uthmani mimi wanifahamu? Ushawahi kuniona hata siku moja?
Hata siku.
Si mazingaombwe, si mipango, wala si ushirikina. Ndugu yangu, kama mimi nafanya ushirikina au mazingaombwe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniangamize. Kama nawadanganya watu, nafanya urongo, basi na Mungu aniharamishie kuingia peponi. Na kama hili ninalolifanya natumia maneno kweli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, situmii ushirikina. Allah nisimamie, niendelee kuwasaidia waja wake, na hiwe ni sababu ya kuniingiza peponi. Semeni ami basi.
Amen.
Aya, tunaendelea na zoezi letu inshallah. Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Emu sati tena yale maumivu bado yapo?
Yaani yamehama huko, yapo kama sehemu hii
Yamehama huku, yapo kama sehemu hii. Sisi tunataka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa mbali kabisa, tofauti na mwanzo.
kwa mbali. Kwa mbali.
Kidole unaweza kwa kikunja hivi.
Hivi mimi nakunja.
Mashaallah.
Ila ulikuwa huwezi kukizungusha.
Ulikuwa uwezi kukizungusha. Sasa hivi vipi?
Kinazunguka.
Kinazunguka. Alhamdulillah. Shekhe, tunakumalizia maneno ya Allah, kisha tutakusomea na aya zingine kwa ajili ya hiyo sukari unayosema unayo. Sawa sawa. Kisha tutakupa zawadi ya haya maji.
Sawa.
Hatutakuuzia wewe, nenda katumie kile utakachokikuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakachokushika nacho mkono, utatuombea dua shekhe.
Sawa.
Sawa alhabibi.
Sawa.
Sheikh Uthmani, bismillahir rahmanir rahim. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram, ana sabab ashifa min indika hadha abdika ishfi abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith. Je, huku kwa mbali bado ipo?
Hapo imehama.
Hapo imehama. Alhabibi, Allah aendelee kukushika mkono, hii hali isirudi tena. Na haya maji shekhe, utakunywa vifuniko vitatu.
Tatu.
Utakunywa vifuniko vitatu asubuhi kabla hujala chochote, na jioni wakati wa kulala utakunywa vifuniko vitatu, sawa sawa, mpaka yatakapokwisha hayo maji. Na hapa tutakusomea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakushika mkono na hiyo sukari yako itaondoka biidhnillahil karim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnik. Ya Rabbi, nakuomba kwa idhini yako muondoshe sukari mja wako huyu kwa idhini yako na nguvu zako ya Rabbu jalla jalalu. Sisi mpaka tunaondoka sukari yake iwe imekwisha kwa idhini yako ya Rabbu jalla jalalu. Shekhe, Allah kufanyie wepesi, akuhifadhi na akuondoshe hayo mashakili.
Amen.
Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, haya ni maneno ya Allah. Turudini katika kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inatosha, Qur'ani inatosha kokote pale ulipo. Turudini katika Qur'ani yetu. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Tunakamilisha zoezi letu kwa Sheikh Uthmani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya
Bado tuko na tiba kwa jamii, na siku ya leo tuko maeneo haya ya Maguruwe Annex huko Ajax, ambapo tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha ile tiba kwa jamii tunaweza kuipata kwelikweli. Lakini namuona babu yangu hapa, yeye alikuwa anapita njia tu, lakini mashallah ameweza kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya Mola Mlezi, lakini amesema hapana, ngoja na mimi nisogee niweze kujua kuna nini. Salamu alaikum babu yangu.
Wa alaikum salam warahmatullahi.
Mzima wa afya?
Nashukuru, sijambo.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Ali Salum.
Mzee Ali Salum. Unaishi wapi na unaishi maeneo haya ama unaishi maeneo mengine?
Mimi naishi maeneo mengine, lakini nilikuwa napita njia baada ya kuona hii hali nikaona nisogee
Unaishi maeneo mengine. Baada ya kuona jambo linakwenda vyema kabisa. Wewe unasumbuliwa na nini mzee wangu?
Mimi bwana Niseme ukweli, nashukuru mpaka umri huu haya niliyokuta hapa mimi sina.
Wewe huna jambo lolote, labda kichwa ama labda tumbo linakuwa linakusumbua sumbua ama pengine mashakiri ya hapa na pale?
Kama itakuwa tumbo kichwa inasumbua, inakuwa ndio katika hali ya mwili wa binadamu, haikosi tatizo.
Wewe hutaki kuzungumza na Maalim Shabani? Hutaki kuzungumza na Maalim Shabani kwani?
Sio kama sitaki, lakini sijajiandaa kwa hilo.
Hujajiandaa kwa hilo. Kwani mtu unapotaka kuzungumza na mtu mpaka ujiandae mzee wangu?
Ujue mbele yangu kuna jambo gani. Mimi nilikuwa napita njia tu hapa kama ulivyoona, isipokuwa nimevutika.
Uweze kumwambia chochote bwana, mimi labda nataka unifanyie dua tu, Allah anifanyie wepesi katika majambo yangu. Hutaki hata kufanyia hilo? Au nimwite hapa Maalim Shabani?
Mimi hapana, nimeshajibu hilo.
Ushajibu. Haya, shukrani sana.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Mtoto hakai kwa muda mrefu, yani kwa huwa na mwaka wa pili.
Mtoto mrefu huwa na mwaka wa pili
Ushakwenda hospitali na unahudhuria Muhimbili kwenye mazoezi, lakini bado mtoto hakai.
kwenye mazoezi
Sawa sawa. Hebu mama samani, fumba jicho lako hili la kulia, niangalie kidole changu hichi, kiangalie kwa umakini sana hichi kidole, sawa sawa eh?
bila sababu.
Alafu unambie kwenye hichi kidole unaona kitu gani, sawa eh? Angalia hapa, hebu achia huu mkono. Ulikopo unakionaje hichi kidole?
Kinatetemeka.
Ulikuwa kinatetemeka namna hivi, sawa? Sasa tatizo liliopo kwako wewe, afwan, kwamba huyu mtoto hana tatizo, tatizo lipo kwako wewe.
Ndipo kwangu mimi.
Utakuwa una maibilisi ndiyo yanayezuia huyu mtoto asisimame. Mtoto hana tatizo lolote,
Na kule hospitali ananiambia hana tatizo lolote huyu.
na hospitali wanakuambia hana tatizo.
Ila atakaa
Na hili nilichokufanyia hapa, labda niwaweke wazi watazamaji wasije wakasema pale kazungumza kitu gani. Mimi nilichosoma ni Ayat Kursi. Umeshanifahamu vizuri eh? Na nitairudia tena kwa jicho la upande wa kulia ndo kushoto.
huu kulia.
Kulia, sawa eh? Alafu unaambie tena hichi kidole unaona nini, utakuwa ushapata ufumbuzi la huyu ufanyeje. Umenyelewa vizuri? Emfumba jicho la huku mamangu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma huwal 'aliyyul 'azim. Hemu achia mkono wako. Kidole ukopo unakionaje mamangu?
Naona giza sasa.
Unaona giza sasa. Basi tatizo kubwa, mtihani uliopo upo kwako mama, utakuwa una mashetani ndiyo yanayemshughulisha huyo mtoto.
Maana mpaka time nyingine anashtuka kama anayefanya
Ehe, ishu kujua sosi ya tatizo. Huyu mtoto hana nini?
tatizo.
Hana tatizo hata kidogo. Wewe una mashetani, sisi muda haututoshi. Umeshanifahamu vizuri eh? Wewe ukipata fursa nzuri, ukipata muda mzuri, basi njoo Ummu Shifa talishughulikia na huyu mtoto biidhnillah atasimama ndani ya siku tatu.
Mushufani pahali gani?
Ni Chamanzi kwa Magimba. Umeshanifahamu vizuri? Kama una simu mfuate yule pale akupe namba ya simu, atakuandikia. Sema cha kufanya. Haya maji utachukua. Umenyelewa vizuri? Tutakupa maji ni bure. Chukua haya maji mpake huyu mtoto mwili mzima, na mengine paka mwenye mwili mzima. Hata hukukulia anavolia, umeshanifahamu? Kwa sababu haya mashakili uliyokuwa nayo wewe. Umenyelewa vizuri? Allah kufanyie wepesi. Chukua haya maji mpake mwili mzima, mengine mnyweshe, mengine paka na mwenye mwili mzima, pia na wewe mwenye kunywa. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa jambo kidogo katika hili.
Shufa.
Lakini sosi ni wewe ndio mwenye mashakili, una maibilisi. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni hali kama unavyojionea. Huyu mtoto yuaumwa, lakini akipima hospitali hana chochote.
Hana chochote.
Na huyu mtoto kutokana na hilo mashakili anayo mama, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tumempa utaratibu kamili. Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa shifa na maji tumempa hapa. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akushike mkono mamangu. Ndugu yangu mtazamaji, ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya
Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie na usiwe na mashakili. Sawa sawa dadangu. Ila sisi tutakupa zawadi moja. Tutakupa maji. Umesema unaitwa nani?
Ehema Bakari, tutakupa maji. Sheleta hayo maji. Haya maji si tutakupa. Wewe huna tatizo lolote, lakini sisi tunakupa haya maji. Rashia hapa dukani kwako. Changanya na maji mengine, ujazo wa ndoo hata kama ya lita 20, rashia haya maeneo. Ehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia katika majambo yako, na kwa hilo usisahau katika dua zako. Sawa, kwa sababu leo tumeamua kupita mtaani, huduma kwa jamii. Tukimkosa mtu kwa hili lazima tutampata kwa hili, tukimkosa kwa hili tutampata kwa hili, au sivyo dadangu? Mwenyezi Mungu akujalie kheri, usisahau kutuombea dua. Sawa sawa, shukran jazila. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman,
Jamani, ni ndugu zenu, kwanza kujitambulisha jambo muhimu.
Mashallah.
Sisi tumetokea Ummu Shifa.
Aha.
Kituo chetu cha tiba Ummu Shifa kipo Chamanzi.
Aha.
Wapi? Chamanzi wapi? Huko Magengeni. Kama unaenda Mbande au unaenda uwanja mpira wa Baharesa, mshanifahamu mamangu eh?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ehe. Eh,
Sasa sisi tuna siku moja huwa tunapita mtaani na tunafanya huduma kwa jamii, bimaana tunawafanyia watu huduma zetu na tunafanya free, hatufanyi kwa pesa.
ndiyo. Mashallah.
Sio kwamba tukifika hapa kuna kitu tutawauzia au kuna sadaka tutawaomba, la hasha.
Mashallah.
Sisi tumekuja kilillahi taala, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu atawashikeni mkono kwa kile ambacho tutakachowafanyia kwa uwezo wake Allah.
Ndiyo. Allahumma amin.
Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo duniani, tumeingia mtaani na hapa tuko ndani nyumbani.
Allahumma amin.
Huyu mama simjui wala hanijui. Sema ujuanaji wetu kama unavyojua nembo zetu sisi Waislamu tunajuana kwa sura. Ukiangalia tunaye mama katuambia wale hivyo si wenzetu. Ala kuli hali tuko ndani. Mama unaitwa nani?
Bi Aisha.
Tupo ndani kwa Bibi Aisha nyumbani kwake Temeke hapa. Hapa panapaita Temeke wapi hapa?
Maguru.
Maguruwe. Mashallah, tuko Temeke Maguruwe mtaani hapa tumekuja kama kawaida vipindi vyetu vya mtaani, huduma kwa jamii. Mama wewe kwa haraka haraka kabla hatujatupeleka huko madrasa, wewe huwa unasibiwa na nini mwilini mwako? Nini huwa kinakuuma?
Naumwa.
Useme.
Naumwa mwili mzima.
Unauma mwili mzima, miguu mibovu, kukohoa kukohoa, mgogoro, au sivyo?
Miguu mibovu, kukohoa, kukohoa. Afya yenyewe kiujumla, yani mwili mzima.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, atakusomea maneno ya Allah na hiyo hali ya miguu Mwenyezi Mungu ataiondosha kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala.
Hivyo hivyo. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Mimi ni sababu, Allah ndiyo muondoshaji.
Allahumma amin.
Ehe, na hili nalifanya kilillahi Ta'ala.
Allahumma amin.
Takusomea maneno ya Allah na Allah atakufanzia wepesi inshallah.
Allahumma amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Ya Rabbi ishfi hadha abdika. Ya Rabbi, nakuomba mponyeshe mja wako kwa idhini yako. Mimi ni sababu, wewe Allah ndiyo muondoshaji wa matatizo, muondoshe mashakili yake mja wako huyu.
Amin. Amin.
Mimi mama nikuulize, hebu nyanyua miguu yako namna hivi, unaionaje? Kuna tofauti yoyote?
Kidogo.
Kidogo imepungua kidogo,
Naona kama ganzi imetaka kuondoka.
kama imetaka kuondoka, insha Allah taala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sisi mpaka tunaondoka, basi gepu kubwa ya mashakili yako inatakiwa iondoke, kama si kupungua, kuisha kabisa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Haya, umesema miguu inakuwa ina ganzi. Shusha tu hivi.
Ni ganzi na
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayuha nnasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya Rabbi ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hebu nyanyua huo mguu. Ganzi bado ipo?
hamna.
Huku hamna, na wa huku?
Kidogo.
Huku kidogo. Insha Allah taala, ndugu yangu, na hii ya huku kidogo pia itaondoka kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Rabbi hadha abdika ana sababu shifa, ashifa min indika ya Rabb, ishfi hadha abdika biidhnika ya dhul jalali wal ikram. Hebu nyanyua na huo wa huko, ile kidogo bado ipo, imeondoka. Mwili wako hebu jifanye hivi kidogo, ule uzito na maumivu ya mwili bado yapo?
Kukohoa labda pengine. Maanake Kwenye maumivu hamna.
Twende kwenye maumivu kwanza. Maumivu bado yapo?
Hamna.
Maumivu hamna. Ganzi hamna. Imebakia kukohoa. Insha Allahu Taala, na kukohoa kutakwisha. Na mwisho tutakupa zawadi ya maji, utaendelea kuyatumia na kupaka kwenye miguu yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondosha moja kwa moja matatizo yako kwa idhini yake. Sheikh, tupe haya maji.
Jazakallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kifua pia kwa kinauma? Hapa kinauma?
Kwa sababu nakohoa sana.
Haya, insha Allah Taala kitaondoka hichi kifua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Emu, maumivu ya kifua bado yapo?
Muda kwa hapa.
Kwa hapa kidogo. Mpaka na haya maji kidogo. Haya mkunywa au acha. Kunywa tu haya maji. Bismillah. Huko kukohoa kutaondoka kabisa kwa idhini yake Allah.
Allahumma amin.
Hii leo ni huduma kwa jamii, ndugu yangu mtazamaji, kokote duniani ulipo. Haya mambo ni kweli, wala hatufanyi usanii, wala hatubabaishi, wala hatumpangi mtu. Bi Aisha huyu hanijui, simjui. Ndio mara ya kwanza tumefika hapa na tumemfanyia haya majambo, na Allah amemshika mkono kiasi cha kumshika hali yake kama alivyosema yeye mwenyewe. Haya, tuambie hicho kifua hapo kikoje? Hayo maumivu? Maumivu pia hamna. Allah akufanyie wepesi na haya. Mama Bi Aisha, uchukue haya maji, utaendelea kunywa vifuniko vitatu, mengine utakuwa unapaka maeneo yale yote ya nayo kusibu. Mwenyezi Mungu atakushika mkono na hii hali itaondoka kabisa. Ndugu yangu mtazamaji, mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa, leo tumekuja kuwafanyia dua waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala majumbani mwao. Tumewafata kilillahi Ta'ala na bibi na mama yetu Mama Aisha kama mlivyomsikia. Haya mambo ndugu zanguni, hatumpangi mtu, tunarudia kusema ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japo watu watajaji na kweje tu aya mbili tu mtu tayari aweshapona. Ndugu yangu, Qur'ani ni muujiza na muujiza wa Qur'ani utabaki mpaka siku ya Kiyama. Na lengine hizi ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, humpa amtakaye. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani kutoka Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah, ya Rahman.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni tiba kwa jamii, na kwa siku hii ya leo tumeweza kufika Temeke huku Maguruwe, ambapo tulikuwa na Maalim Shabani kutokea pale Ummu Shifa. Mengi umeweza kuyaona watu ambao wanapata tiba mbalimbali kutoka Ummu Shifa, ambapo Maalim Shabani anatumia Qur'ani pekee, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kumtibia yule mgonjwa ambaye mwenye mashakiri mbalimbali. Mpaka hapo hatuna lilokuwa la ziada. Mumba binti Faraji niite hivyo, na upande wa kamera amesimama vizuri kabisa Jafari Chinks, lakini akiwa na usaidizi mzuri kabisa wa Zuberi Kisule. Mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe Mtoro TV, lakini vile vile kwa wewe ambaye unataka tuje mtaani kwako, basi nambari ya Mwalimu Shabani hiyo ambayo ameitaja, piga alafu mwambie Mwalimu Shabani siku fulani nataka mje na mimi mtaani kwangu ili niweze kuipata huduma kwa jamii. Wabillahi tawfiq, nikutakie siku njema.
Hii ni Mtoro TV.